Sio kipimo halisi kwa Simba. Hata kama tungepanga kikosi cha tatu au cha pili tungeweza kumfunga zaidi ya hizo, lakini kwa sababu tumetoka kucheza mechi ngumu tukiwa Dar es Salaam Tanzania, Benjamin Mkapa, tukasafiri mpaka Botswana. CAF Champions League hakuna timu nyepesi, tunakutana mabingwa wote. Tumecheza mechi na tukaingiza maingizo 6, wachezaji tofauti tofauti. Katika wachezaji hao kuna wachezaji watatu ambao walikosa pre-season kabisa na wengine walichelewa. Ni ngumu sana, timu ni lazima iwe pamoja ili iwe timu. Sasa kama
Umemwona Matola?
nimemwona Matola, umenistopisha, sijamaliza.
Endelea tu.
Wachezaji 6 wameingizwa ambao ni wapya. Ni ngumu timu kufanya vizuri kwa sababu haijakaa pamoja, lakini leo nimekuja kuona kitu tofauti. Kocha alijaribu kupanga tupate kutoka kwa spidi, lakini ilikuwa ngumu kwa sababu Kagoma na Mzamiru ilikuwa ameanza na mfumo wake ule ule mama ambao hakutaka kubadilisha sana, 4-2-3-1, kwamba tumetoka kwa kutumia pasi fupi kama kawaida yetu, lakini tulikuwa tunapoteza mipira mingi pale kati kwa sababu tulimkosa mtu kama Ngoma ambaye anaweza kupiga mipira mirefu au akapiga mipira mifupi mifupi kutanua kutengeneza nafasi.
Viatu vya Ngoma kumaanisha Kante bado havijamtosha, maana mpaka umemtaja, maana yake kuna pengo umeliona.
Baada ya sasa kuingia Kante first half, timu ikawa imetulia. Timu Simba ni vile kwamba aliamua tu leo kutokuwa mkatili. Yaani alionyesha roho ya huruma, mbele hakutaka kumchinjia huku, ameamua kumchinjia hapa hapa kwamba, lakini Simba ndo alikuwa anaamua mechi ishe ngapi, 6-0, 3-0 au 4-0.
Kwa yeye ndio alikuwa na mamlaka hayo.
Lakini hakutaka kuonyesha ukatili.
Wapo watu ambao walikuwa wakibeza sana kiwango cha Elie Mpanzu kuanzia mechi ya kwanza ya hapa, lakini mechi ya pili ya kimataifa. Wewe kwako nadhani ni nini ambacho kinamkumba Elie Mpanzu?
Sidhani hao walombeza wametumia kigezo gani, kwa sababu hii ndio mechi ya pili ya ushindani, mechi ya tatu ya ushindani baada ya Ngao ya Hisani, mechi ya CAF Champions League away, mchezaji anaweza kufanya vizuri au asiweze kufanya vizuri, na hii ni mechi ya tatu. Wewe unavyoona leo kwa leo, Mpanzu kacheza vizuri, kacheza vibaya?
Sasa hapa nataka maoni yako
Mpanzu amecheza vizuri kupitia mwalimu mafundi unanijilia. Mpanzu amecheza vizuri, niamini. Hii Simba unaoiona wewe ndio ile Simba ambayo kuna Chama, kuna Miquissone, kuna Morrison, kuna Mugalu, kuna Kagere, kuna John Bocco. Ilimaliza ikiwa na wale watu wa juu pale, wale watu wa juu walimaliza ikiwa na goli 51. Na hii ndio Simba ambayo tunaiona sasa hivi. Kila mchezaji anahitaji kushinda na kila mchezaji ana nguvu. Umemwona Morrison? Morris ni mchezaji ambaye anajua sana. Amekosa mechi za ushindani. Leo amecheza chini ya kiwango, lakini akimaliza kwenye ubora wake 70% tu asifike 100, ni mchezaji hatari sana.
kwamba leo Morris amecheza chini ya kiwango.
Sio bora wake yeye ambaye namjua mimi. Yaani vile unavyomwona anacheza vizuri, mimi naona bado. Ninavyomjua mimi ni mpenzi wa mpira, sio mshabiki. Morris amecheza ligi ya Serbia, Super League. Sio masiara bro kucheza Super League. Umeelewa? Kule kuna Partizani, kuna Kusvedia, wote hao ni timu kubwa zinashiriki UEFA barani Ulaya na bado alikuwa anaimbana nao.
Kwa nataka uniambie kwamba miongoni mwa usajili bora ni kwa Morris Abraham,
Bila shaka, moja katika usajili bora ni Morris Abraham.
lakini umeridhika na kiwango ambacho kimeonyeshwa licha ya matokeo?
Nimeridhika kwa sababu nilikuwa nilitegemea haya kwa sababu timu kama nilivyokuambia imetoka kucheza mechi ngumu, ikasafiri, muda ni mchache. Imerudi tena inapambana na ina mechi Jumaa, CAF Champions League na mechi Jumapili. Nilijua kabisa. Pia ukiacha hivyo, timu ni kocha ni mpya. La kocha huyu hakukaa na timu pre-season, ndio mechi yake ya kwanza leo amesimama pale. Japokuwa sasa kuna nguvu kupitia Matola, lakini mwisho wa siku hii timu ili iwe timu ni lazima wachezaji wawe pamoja. Simba utaiona ile katarudi kwenye falsafa yake kama Simba mnyama. Mimi nakupa hesabu kuanzia leo mechi 9 mbele. Mechi 9. Atarudi kwenye ubora wake. Kitu cha kwanza yoyote, kocha yoyote anapokuja, kocha yoyote mpya anapokuja kwenye timu, kitu cha kwanza cha msingi timu kama Simba anahakikisha kila mechi iliyokuwa mbele yake ni kushinda. Alafu ndo anarudi kwenye falsafa ya timu. Hauwezi kurudi kwenye falsafa ya timu ikiwa huna ushindi. Hapa sasa hivi kama ingekuwa timu haijashinda, mimi na wewe singekuwa tunazungumza hivi. Umeelewa? Sasa hivi kitu ambacho wanachoangalia Matola na Morocco ni kwamba tumepata sawa pointi 3 muhimu, tumepata clean sheet na magoli 3. Lakini je, mapungufu madogo madogo yako wapi?
Tunatokaje nyuma, tunamalizaje, tunaunganisha vipi timu? Ndio kitu cha msingi kwamba anaenda kufundisha mazoezini ikiwa hana pressure kwamba kuna mtu ameniacha au nimesurua au nimefungwa, kwamba tayari hata akisimama hapa kocha akisema sawa, unanilaumu kwamba timu haijacheza vizuri, nikuulize swali sasa kwamba timu imepata matokeo haijapata matokeo? Imepata matokeo. Atakuuliza nina muda gani kwenye timu? Ana siku 3. Unaweza kumlaumu? Ni ngumu kumlaumu. Kitu cha kwanza anatakiwa asifiwe kwamba timu imepata ushindi wa goli 3 na clean sheet. Hayo mambo mengine taratibu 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 timu itarudi kwenye safari.
Kwa jinsi ambavyo umetazama kikosi chako, nadhani kilio cha wanasimba ni rasmi sasa, wanasema kilio kwisha.
Kwani kuna mtu alikuwa analia?
Watu wanalalamika wana makombe, ikiwemo mwenyewe ushaifurahia kuto kupata makombe mara nne mfululizo.
Analalamika. Hata wao walikosaga mara 4 mfululizo pia.
Mnajificha kwenye hicho kivuli,
Ndio football ilivyo hiyo.
kwa bado hamna uhakika wa kuchukua kombe.
Bwana mpinzani
Tunataka kufahamu tu.
Simba anabeba ligi kuu, atabeba FA, atafika mbali CAF Champions League. Tofauti na tulipomzoea kufika kwenye anza. Ushawahi kukimbizwa na mbwa mwitu?
Katizo yeye ndio yeye anapotea pia.
Usiombe. Sasa awe anataka kitu chake alafu wewe unacho wewe. Usiombe.
Sawa, mechi inayofuatia ni mechi ya kimataifa. Ushindi wa kwanza ulikuwa ni mwembamba, tunaweza tukasema hivyo, goli moja. Je, unadhani kuna chochote kinaweza kikatokea hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ya, kinaweza kutokea chochote, kwamba unamaanisha kwamba kitu ambacho nitachokuambia kinaweza kutokea chochote. La kafa ndogo goli 4.
Kafa ndogo
Goli 4.
Gaborone yule yule
Gaborone inaonekana amecheza vizuri kule kwao. Nilikwambia kwamba wachezaji 6 wameanzishwa, ikiwa watatu walikosa pre-season kabisa, watatu walichelewa. Umeelewa? Lakini hapa atapokuja hapa Benjamin Sebleni, hapo unajua tunataka Sebleni. Umeelewa? Sebleni kwetu sisi wenyewe. Sisi ndio tuna historia kubwa hapa hapa Mkapa. Yaani ukizungumzia Benjamin Mkapa unaizungumzia Simba. Hapa hapa ambaye kuna mtu alikufa zilibaki sekunde, tunaenda quarter final. Hapa hapa unapoona kuna mtu alikufa hapa kwenye goli bora mpaka leo ukilizungumzia atakuwepo goli la Chama ambayo assist inatoka kwa Dilunga HD. Hapa hapa unapoona kuna historia nyingi hapa hapa. Kibu Dennis alisha kupiga goli hapa dakika 98. Hapa hapa kuna historia. Ukienda popote Afrika hii ukizungumzia Tanzania au ukizungumzia mpira ukasema Mkapa, wanakwambia katoka Simba huyo. Wao wanaijua Simba kuliko Dar es Salaam.
huko nje.
Huko nje wanaijua Simba kuliko Dar es Salaam.
Wewe una uhakika wa kuibuka na ushindi?
Sio na uhakika wa kuibuka na ushindi, niambia una uhakika wa kushinda hizo goli 4 au 5, ushindi upo tayari. Usiniulize, yani ushindi upo tayari. Hapa kashakufa. Niambie nani ambaye akaja hapa? Nakupa sasa swali unijibu hapa, nitakupa 10,000 hapa hapa nakutolea. Nakupa 10,000. Nani hapa ambaye kaja hajafungwa? Unamjua wewe?
Vimazen.
Kipima Zembe hajafungwa.
Hapa
Hai hapa nimekupa.
Asante. Bwana, shukrani sana. Umeniacha vizuri sana.
Umekaza vizuri.